E bwana, habari kubwa ambayo kwa sasa hivi inaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni ni kuhusiana na ishu nzima ambayo Diamond ikaweza kuiongea kwa mama yake, Mama Dangote, mama yake mzazi, Mama Chibude, Mama Nasibu Abdul, baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuweza kutoa tamko rasmi kwamba kuanzia tarehe 24 mwezi huu, au sio, ya kwamba vitu vyote ambavyo vilikuwa vimezuiliwa kwa sababu ya corona basi vifunguliwe na biashara zote kuendelea mbele, au sio?
Yes. Kama kawaida.
Eh?
Kwa hiyo siku ya Jumapili wiki hii ya ametaja ya wakwambia Paul Makonda amesema kwamba hivi sikio kama unaweza kupiga kelele, wewe piga kelele za kutosha wewe mwenyewe.
Ni bonge ya pati watu watafanya. Piga kelele wezavyo, eh?
Na kama unaweza kufungua mziki nyumbani kwako, fungua vya kutosha. Na kama unaweza kuendesha mtu akakuendesha kwenye gari na ukiwa unashangilia kwamba siku ya Jumapili tarehe 24 ndio siku rasmi ya kwanza kufanya kazi, yani kwa mabaa na mahoteli vitu kama hivyo.
Ya mahoteli na kila kitu, au sio?
Ya
Maloji nini, kila kitu kufunguliwa. Sasa baada ya pale bwana, kwanza tuanzie kwanza hapo. Unajua kidogo watu wamejisahau. Ni kwamba vitu vyote jamani vinafunguliwa, mahoteli yanafunguliwa, baa zinafunguliwa, kumbi zote za burudani zinafunguliwa, lakini corona iko pale pale.
Of course unajua
Inabidi tuendelee kujikinga, tusijisahau kwamba bwana sasa hivi tuko huru. No, ni kwamba corona bado ipo, eh?
Unajua Tanzania sisi tuna kama vile uelewa mdogo. Kwa unajua kuna baada ya kusikia ile tamko la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, kuna watu wameshachukulia kwamba yani ni positive way kwamba sasa hii corona imeisha, umeona?
Kweli. Kuna wengine napita kule wanasema kwamba mtagi bwana ambaye hatalala nyumbani siku hiyo.
Hatalala nyumbani kwamba yani kwa hiyo siku ya Jumapili ni siku ya sherehe, yani kwamba sasa ile lockdown imeisha, kila kitu kianze, ya corona is over.
Corona is over.
Hapana, corona haijaisha kifupi, yani sio kwamba imeisha kihivyo, ila sasa kwa sababu tumeona sasa uchumi unashuka, afu tunakaa tupo ndani hatufanyi kazi, unaona.
Kweli. Kweli. Uchumi unashuka. Kweli. Kweli, kweli.
Issue ni kwamba wanaachiwa huru kufanya kazi mabaa na mahoteli, ila sasa to take care kwa vitu vile ambavyo vilikuwa vinavyoshauriwa na wataalamu wa afya ya kwa kujikinga, yani kwa corona haijaisha in fact, lakini kicho ni issue walichoruhusu tu mkuu wa mkoa ni kwamba ziendelee, lakini kila mtu atake care ya
Kweli. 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 Kazi zote ziendelee. Care. Kweli kabisa. Jamani, hiyo ndo kitu ambacho Watanzania wote tunatakiwa kuzingatia. Take care of yourself. Lazima kila mmoja ajihakikishe kwamba yeye mwenyewe anajiprotect the way ambavyo anajua kujihakikisha kwamba anajitoa kwenye janga la corona. Sasa baada ya pale bwana, baada ya hilo tamko kutamkwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, Diamond Platnumz bwana, kwanza hiyo taarifa imepostiwa na Wasafi, au sio?
yeah.
Ya amepostiwa pale mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, alafu wakaandika kwamba kuanzia tarehe 24 mahoteli, mabaa, biashara zote luksa. Wakaandika Paul Makonda. Maana yake kuanzia hiyo tarehe kila kitu ni luksa. Sasa Diamond Platnumz bwana alikuja kuzua gumzo. Baada ya kuona taarifa, Diamond akaibuka pale na kucomment kwamba Mama Dangote, naona kuanzia tarehe 24 unaanza fungasha hela za hotelini kwako. Mama Dangote, naona kuanzia tarehe 24 unaanza kufungasha hela za hotelini kwako. Sasa binafsi tu mimi nikawaza, kwanza ukiachana na hizi comment ambazo tunaenda kukusomea soon, mimi tu nikawaza hivi Mama Dangote ana hoteli?
Yeah, of course sasa mwenyewe niliwaza, alafu baadaye nikaja kapata jibu. Unajua kuna hoteli moja ambayo Diamond Platnumz aliipa serikali kwa ajili ya ile mpya aliitoa kwa serikali yake ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa watu ambao watakuwa ni wasirika wa corona, watakuwa na matatizo ya corona, watakuwa yani itafanywa kama vile karantini.
Okay, ile mpya ile. Okay. Kweli, kweli. Naikumbuka hiyo hoteli.
Ya alitoa Diamond kwa serikali.
Kweli kabisa.
Sasa na ya ilionyesha
Na ilionyeshwa kabisa pale, vyumba vyote vina akasema mwenyewe kwamba kuna vyumba zaidi ya 38.
ya kwa hiyo ile ya ni kubwa sana.
Kubwa sana ile hoteli.
Kwa Diamond ile hoteli nahisi ndo hoteli ambayo ni hoteli afu ilikuwa haijawekwa public, lakini tulikuja kuijua kwenye hili janga la corona.
Kweli. Yeah. Kweli.
Diamond baada ya kujitoa kwenye serikali yake kusema kwamba sasa ile hoteli itumike kwa ajili ya kuweka watu karantini, umeona?
Kweli. Kweli. Kweli, nakubali kabisa.
Unaona? Sasa nahisi sasa ndo nikawafikiria sasa kama Mama Dangote hajawahi kuwa na hoteli. Sasa nahisi kumbe ile hoteli ilikuwa kwa ajili ya mamake na Diamond Platnumz, umeona?
Kweli. Okay.
Kwa sababu watu wameruhusiwa kufanya kazi, wale watu ambao watakuwa imetumika kwa sababu kama karantini wataondolewa.
Okay. Kweli.
Kwa hiyo mamake Diamond ilikuwa bado kwa sababu kuna watu maana yake walikuwa karantini mle.
Ilikuwa imeshaanza kufanya kazi, ilikuwa bado bwana eti? Okay.
Kwa sababu si Diamond alitoka kwa serikali. Sasa maana yake itabaki wazi. Kwa hiyo mamake na Diamond ataanza kufanya kazi kwa jinsi nilivyowaza haraka haraka kwenye ile hoteli, umeona?
Okay. Na ndio hata kwenye comment huku watu wengi wanaelekezea macho kwenye ile hoteli bwana.
Ya wanahisi moja kwa moja kwamba kumbe ni ile hoteli sasa. Kumbe ile hoteli bana aliyotoa Diamond kumbe ni kwa ajili ya mamake. Ya vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa ile ndio ile hoteli aliyotoa Ipo ni ya mamake, yani
Ndio maana amesema kwamba bwana, Mama Dangote ile hoteli kwako sasa utaanza kufungasha pesa pale.
Kufungasha, yeah, of course.
Nalisema ile hoteli anaenda kuifanyia finishing na nini kwa sababu kuna vitu anataka iwe ya kisasa zaidi.
Sasa zaidi,
Unajua Diamond ni mtu mkubwa bwana. Ukienda pale bwana, mimi naenda kulala kwenye hoteli ya Diamond, nitakiwa kweli iwe ni hoteli fulani hivi.
Na hadhi ya jina la mtu mwenyewe, yeah, of course. Kwa hiyo sasa ile hoteli bana ni ya mamake, atakuwa amemnunulia mamake au ni hatujaelewa vizuri sana ni ya mamake official, alimnunulia kwa ajili ya mamake au ni mradi wa mtoto wake lakini atakuwa anasimamia mamake.
Okay.
Hatujajua. Sasa watu wakaja kidogo, watu wakaanza kulalamika, unaona kwamba kwa Diamond bana, naona sana anampenda sana mamake kuliko hata hawa wake zake ambao anakuwa nao, kwa sababu kama inafikia tu akaanza kumnunulia, anamnunulia hoteli kama ile jengo ile nyumba kubwa vile, unaona sasa.
Kwa inavyoonekana ni kwamba wanawake wote wanaokuja kwa Diamond design kama watakoswa, watu kule ndo wanasema hivyo kwamba sasa kama mama yake ndo anapewa kila kitu, kusimamia kila kitu, kwa mwanamke akija yani hapa haambuli chochote hapa.
Anapewa kila kitu Chochote kwa wanawake ambao wanaenda kwa Diamond sasa kama wana nafasi fulani hivi. Yani kwa wanadai kwamba hivyo unajua ile kuna wanawake mpaka wanasema kwamba unajua ili uweze kumbahatisha Diamond uishi naye kabisa, labda umchukue mkaishi nchi nyingine,
Ili awe mbali na mamake.
Mbali na mamake. Yani Diamond anaonekana ni mtu fulani ambaye mamake anamappreciate sana. Of course wote tutakuwa tuwapenda wazazi wetu.
Kweli.
Lakini sasa kwa dada zetu ambao wanampenda Diamond wanakuwa na kinyongo fulani kwamba sasa yani huyu mama kama anatubania riziki sana huyu.
Atanibana, Riziki, Hata Tanasha Donna Oketch anasema bwana, kipindi yupo pale kwa Diamond, Mama Dangote alikuwa anaingilia vitu vingine ambavyo ni vya ndani kabisa, Unajua zile vya ndani kabisa, unajua hadi Diamond mwenyewe anashindwa kumzuia, lakini ni mamake.
Umeona? Yeah, of course.
Tanasha Donna Oketch anaumia.
Unajua Mondi bana, kikweli ukiangalia hata historia yake anavyosimulia kuhusu mamake, ni mtu ametoka mbali sana, kwa sababu alikuwa anasema ilikuwa inafikia pointi wanalala chumba kimoja, umeona, kwa sababu walikuwa yani chumba ni wamepewa chumba, nyumba yenyewe kwa ni ya ulisi, wamepewa chumba yeye na mamake chumba kimoja, umeona.
So
Kwa hiyo walikuwa wanaishi pale wengi wengi, kwa hiyo naye alikuwa na sometimes inafikia point hana pa kulala, analala na mamake, japo kwa bado ni mdogo.
Kweli.
Kwa hiyo anamthamini sana mamake, unaona, ndio maana ya hawezi ikafikia point yakakofishana na mamake kwa sababu ya mwanamke.
Thamini sana.
Yupo lazima achane na mwanamke ila mamake abaki kwa yani abaki na, kwa sababu kuna unajua kuna wanaume wengine sisi wanaume tu sometimes waga tuna wiki kwa wanawake.
Kweli.
Unaweza kumpenda mwanamke afu kumsahau mzazi wako. Umeona?
Inatokeaga wengi hiyo. Wanasema wamerogwa na nini, lakini mtu mwingine unakuta ni mjinga, ujinga wa mtu
tu kwamba sasa nimwache mwanamke kama huyu utampata wapi mwingine, unaona? Lakini Mondi kitu kama kile kwake hakipo. Kwa anampenda sana mamake, anamthamini.
Pigwa garagaza hata dawa zako pale ziwezi kadunda pale.
Yaani kabla hujaloga yeye amsha kutembelea vya kuzidi. Kwa sasa ndio hivyo. Kwa hiyo Diamond anampenda sana mamake, ndio maana vitu hivi wanawake wanalaumu bana, sasa kama mwanamke huyu mamake anafikia kupewa hoteli kama ile, sasa mwanamke atapewa nini? Kwa wanawake ambao anakuwa nao Diamond atawapa nini?
Atasimamia nini sasa?
Atasimamia nini sasa? Kwa atakuwa ni mtu wa ndani tu, umeona? Kwa kama vile hawana thamani wanawake kwa Diamond. Of course ndio hivyo, inabidi tuwapende wazazi wetu. Hao wanawake bana, hao wanawake bana wametumkutana nao kubwani.
Kweli.
Kwa watu kuwapa nafasi kubwa kivile, unaona, wakati mzazi kakusumbukia miezi 9 yupo na wewe, umekuwa amekula mpaka umekuja umefikia tu umejulikana, alafu uje umsahau kwa sababu ya mwanamke ambaye kuja kukutana naye ukubwani, kitu ambacho hakimake sense.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Yeah.
Bwana, ndo hivyo bwana, ile hoteli bwana Diamond ameamua kumkabidhi mamake rasmi kwamba baada ya hii corona kuwa imekata basi biashara zote, corona haijakata lakini biashara zote kwa zimefunguliwa. Basi mamake atakuwa anapiga kipunga kwenye ile hoteli, msimamizi mkuu pale. Mama Dangote alikuwa anasimamiaga tu biashara ndogo ndogo hizi na nini, lakini kwa sasa hivi Diamond anasema kwamba atakuwa anapiga pale kipunga kwenye hoteli hiyo.
Kwa hiyo bana ndo hivyo bana. Kifupi sasa Sandra, Mama Diamond mwenyewe, Mama Chibudi, Mama Esma Platnumz atakuwa pale.
Ya, atakuwa pale bwana.
Kama msimamizi mkuu.
Yeah. Jamani, tuendelee kujikinga. Tunasisitiza mara mbili mbili, corona bado ipo. Kwa hiyo kujikinga ni wajibu wetu. WHO anasema kwamba corona inaweza isikate mapema na watu tunatakiwa tujifunze kuishi nayo kama ambavyo ilivyo ukimwi.
Tunavyoishi na ukimwi. Kwa maana yake sio kitu cha kuisha leo wala kesho.
Bado sana.
Japo unajua sometimes matumaini ni mazuri sana.
Kweli.
Hata Mheshimiwa Rais wetu anatupa matumaini tufanye kazi kwamba na hii kitu kinawezekana kikazuilika na tukajikinga kwa namna moja au nyingine, ndio kama vile kujifukiza, tufuate ushauri wa madaktari, wataalamu wanavyosema, Tufanyeje?
Kweli.
Kama ni kunawa mikono tuendelee kunawa, tusiseme bana umeshaisha ukateki hizi.
Kweli. Kweli.
Mambo yanabadilika. Kwa hiyo inaweza kufikia hatua tumeruhusiwa kufanya kazi, ule mchangamano wa watu kazidi, ndo mlipuko ukaongezeka sasa, afu bado sisi mahospitali hatuna uwezo sana kivo.
Maambukizi yakawa mengi. Kweli.
Na sasa jinsi ya kuwaweka watu ikakosekana, jinsi ya kuwatibu na kuifanyaje, ndio hivyo. Take care, stay home, fanya kazi. Ikiona haina umuhimu wa kwenda kufanya kuingiliana msongamano ya watu, acha.
Acha.